Kupitia mkutano huu, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwakumbusha kuwa mna jukumu kubwa la kuvisimamia vituo vya kutolea huduma za afya katika maeneo yenu ili viweze kukusanya mapato ya kutosha yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya ili viweze kununua bidhaa za afya sambamba na kusimamia mnyororo wa ugavi wa bidhaa hizo. Mtaalamu Sungusia hapa amesema tusipokusanya maana yake hakutokuwa na mzunguko wa fedha, na tusipokuwa nao, serikali ikisema imesitisha sasa kutoa fedha kwa ajili ya kutoa huduma, tutarudi back to square one. Kwa maana hiyo makusudio ya serikali yatakuwa sio hayo. Kwa hiyo nisisitize swala la kukusanya ili fedha ziweze kujizungusha. Lakini pia serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan Rais imeendelea kuongeza fedha inayotengwa kwa ajili ya bajeti ya kununulia bidhaa za afya ili kuboresha utoaji wa huduma za afya. Hivyo kila mmoja ana jukumu la kusimamia matumizi sahihi ya bidhaa za afya ili kuleta tija kwa wananchi.
Miaka 5 au miaka 10 iliyopita katika nchi hii hospitali za binafsi zilikuwa maarufu sana kuliko hospitali za serikali. Katika hospitali matarajio ya mwanadamu ni kupata uzima, ni kupata afya. Kama ambavyo kwenye elimu matarajio ya mwanadamu ni mtoto kufaulu. Mtoto kama afaulu, hata mwalimu angepiga kelele namna gani, hawezi kupata heshima. Na hospitalini, hospitali inabeba heshima kama watu wanapata tiba. Na tiba kwa kweli ni pamoja na vitendea kazi, lakini kwa kweli sana sana ni dawa. Haijalishi wewe umetibiwa na daktari bingwa au consultant, lakini kwa kweli kama ukienda mahali unaumwa kichwa ukapata Panadol na kichwa kikaacha kusumbua, wewe kwako ni mafanikio makubwa. Sasa MSD ndio shirika la serikali lililopewa heshima kubwa ya kusupply dawa kwa hospitali zetu. Tunawapongeza, mnafanya kazi nzuri sana. Huko nyuma mlikuwa mfanyi kazi nzuri sana. Ndio maana ukija mkoa wa Ruvuma, Peramiho ilikuwa na nguvu sana kuliko hospitali ya mkoa. Miaka miwili mitatu iliyopita ni ngumu sana kumshawishi mgonjwa kumtoa hospitali ya mkoa umpeleke kwenye hospitali nyingine. Zamani ilikuwa kawaida kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ukienda Iringa, ukienda Njombe, Ikonda. Ukienda Mtwara, Ndanda. Sio kwamba tunabeza hospitali zinazosimamiwa na sekta binafsi au na mashirika ya umma, lakini kuna mapinduzi makubwa yamefanyika ndani ya serikali katika sekta ya afya miaka mitatu minne iliyopita kwa kuhakikisha serikali inasimamia vifaa vya tiba. Vifaa vya tiba ni pamoja na darubini kuweza kuona kama mgonjwa ana malaria. Tunaweza tukatambua mtu anaumwa malaria hata kwa hospitali ya Ifinga ambayo iko kilomita 180 kutoka hapa mjini. Mtu hana sababu ya kuja kupima UTI kutoka Mkenda kilomita 120 mpaka hapa. Sasa anaweza kupata hiyo. Hii imefanyika miaka miwili mitatu iliyopita. Na hii ni kwa sababu tuna uongozi thabiti wa nchi yetu, lakini ni kwa sababu tuna wataalamu waliobobea wanaoheshimu profession ya kazi zao na wanasimamia, ambao ni pamoja na MSD. Kwa tunawapongeza kwa wajibu wenu wa kununua dawa kwa wakati, wa kuzitunza dawa kwa wakati na kuzisambaza. Kwa sababu mnaweza mkawa nazo alafu zinapata expiry date na zikuta ziko kwenye storage. Alafu watu wengine wanakufa malaria, dawa zimejaa kwenye store.
Sisi kama MSD pia tuko kwenye harakati za kuhakikisha kuwa afya za wananchi wetu zinaimarika, na kama mlivyo wadau wetu mliokaa hapa, sisi tuko kwenye upande wa ugavi. Kazi yetu sisi tumekaimishwa jukumu la kuhakikisha kuwa bidhaa za afya zinapatikana kwa ubora unaotakiwa na kwa thamani ya fedha. Hiyo ndio jukumu letu kubwa, na kwenye vituo ambavyo mnafanyia kazi. Nadhani hili wote mtalithibitisha kuwa tumekuwa tukifanya hivyo.
Pamoja na kwamba bado kuna mapungufu, hatujafikia vile viwango ambavyo labda vilivyokusudiwa, lakini tumekuwa tukipanda siku hata siku. Mtakumbuka tulipokuwa labda mwaka juzi na tulipo leo, utaona kuna tofauti. Kwa hiyo haya ni makusudi ambayo serikali inaendelea kuchukua ili kuhakikisha kuwa tunawapa support nyie mnaotoa huduma, ili kuhakikisha huduma zinazotolewa kwa wananchi wetu zinaboreka. Hiyo ndio nia kuu ya serikali kuunda hiki chombo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya hadi kufikia sasa. Ninaweza kusema kwa mfano ukiangalia katika majukumu yetu sisi ambao tuna majukumu manne tuliokaimishwa kisheria. Tunazalisha, tunanunua, tunatunza na kusambaza. Katika kuzalisha mpaka sasa hivi tuna, kama tulivyoonyesha pale nje, tuna bidhaa tuseme mbili au tatu ziko tayari zinazalishwa. Tuna maski, pamoja kwamba soko la maski limeanguka sana, tulikuwa tunakimbizana na lile wimbi lililopita, bahati nzuri Mungu ameshatuvusha, kwa hiyo halipo. Kwa hiyo ukiangalia biashara ya maski sasa hivi imeshuka sana, imebaki tu kwa matumizi ya kawaida ya hospitali. Ila tunazalisha mask surgical na N95 ziko kwenye production full line, mkitaka wakati wote mnaweza kupata. Na zote zina GMP, ziko certified na vyombo vile vinavyotakiwa ikiwa ni pamoja na TMDA. Tumeanza gloves, mtaona pale tume display gloves, tumeanza na clean gloves, tumeanza na examination gloves, baadaye tutaenda na clean tayari zinazalishwa pale na soon zitaanza kuingia sokoni. Lakini pia tuna kiwanda cha dawa, tulipewa jukumu la kusimamia uendeshaji wa kiwanda kilichokuwa cha serikali cha Keko Pharmaceutical, ambacho mpaka sasa kinazalisha dawa 10. Kiko kinafanya kazi, kinaendelea. Na tunaenda kupewa, tumeomba mtaji na serikali kuu, kutoka serikali kuu tutapewa mtaji. Kwa hiyo tutaenda kukiimarisha na kukiboresha ili kukipa mashine za kisasa na kuzalisha dawa za ubora na thamani inayokusudiwa. Kwa hiyo utaona kwenye ile la uzalishaji tunaendelea kuboreka. Na ukiangalia malengo tunayokusudia kufikia kama MSD ni kuhakikisha, nadhani wote mnafahamu kuwa katika huu mnyororo mzima wa dawa, 80% ya bidhaa za afya zinatoka nje ya nchi. 20% iliyobaki ndio tunayokimbizana nayo humu ndani. Sasa hiyo ni kidogo sana. Kwa hiyo utakuta hata mahitaji ya fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza hii 80% ni kubwa sana. Na kwa wimbi la shida ya fedha za kigeni lililopo sasa hivi, utaona ni kwa kiasi gani taasisi kama MSD inaathirika kuagiza vitu. Kwa hiyo unaweza ukawa uko tayari kuagiza, lakini huwezi kuagiza kwa sababu hamna dola. Kwa hiyo inabidi sasa uanze kukimbizana na taasisi kama BOT ili kupewa priority katika kupata dola. Lakini kama hivi vitu vingekuwa vinazalishwa humu ndani, kwa kiasi kidogo tungehitaji dola kwa ajili ya kununua raw material. Maana yake uzalishaji ungefanyika humu ndani. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, tayari kuna mikakati mingi inaendelea. Kwa mfano, tumepata ardhi eka 100 pale Kibaha, ambayo hii ni industrial park. Hii industrial park tunatangaza duniani watu wanaotaka kujenga viwanda, manake ardhi na facility zote zinazotakiwa kuhudumia kiwanda zipo, zinapatikana. MSD imeshaziandaa. Kwa hiyo wale watu waje wawekeze dawa za aina mbalimbali ili kuhakikisha kwamba zile dawa zinapatikana hapa nchini. Pia tumepata industrial park nyingine Maswa. Hii itadili na bidhaa za pamba. Kama mnafahamu, hata pamba, gozi mnazotumia hospitali zinatoka nje. Kwa hiyo sisi tunazalisha pamba, tunapeleka nje, pamba inakuwa treated kwenye hospital use, tunaenda tunainunua, tunairudisha hapa. Sasa tunataka tubadilishe hiyo chain, kwamba pamba tunayoizalisha hapa izalishwe, itumike hapa hapa, tupate bidhaa zake hapa hapa. Kwa hiyo ndio hiyo industrial park ya Maswa ndio inakusudia kufanya hiyo. Kwa hiyo tuna imani na mikakati mingine iliyopo, kama itaenda kama ilivyokusudiwa na Mwenyezi Mungu akatusimamia, maana yake tutasonga mbele. Na hilo ndio kati ya jukumu la MSD katika kile kipengele cha kuzalisha.